Habari mpenzi mtazamaji wa Musa Online TV, karibu. Jina langu naitwa Musa Maganga. Leo usiku tarehe 17 saa 5 usiku tumepokea taarifa kutoka kwa makamu wa rais kutokana na msiba tuliopata wa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Leo nataka nikupe historia fupi ya rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli. Amefariki dunia Rais Magufuli kwa ugonjwa wa moyo akiwa katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amefariki dunia. Nataka tu nikupe historia fupi ya maisha yake na namna alivyoishi. Taarifa rasmi iliyotolewa kwa umma na makamu wa rais Samia Suluhu Hassan kupitia televisheni ya taifa TBC leo usiku Machi 17, 2021 saa 5 usiku. Imeelezwa kuwa Rais Magufuli amefariki dunia kwa maradhi ya moyo akiwa katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam. Rais Magufuli alizaliwa tarehe 6 Machi kwa taasisi ya alilazwa tarehe 6 Machi katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kwa tatizo la moyo na wa mfumo wa umeme. Nchi itakuwa katika kipindi cha maombolezo kwa siku 14 na bendera zitapeperushwa nusu mlingoti nchi nzima. Wasifu. Dr. John Joseph Pombe Magufuli ni mwalimu wa taaluma ya kemia akiwa na shahada ya uzamivu yani PhD. Magufuli alizaliwa Oktoba 29 mwaka 1959 huko Chato mkoani Geita, kaskazini magharibi mwa Tanzania. Elimu. Magufuli alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Chato kuanzia mwaka wa 1967 hadi 1974. Mwaka 1975 alijiunga na seminari ya Katoke iliyoko Biharamulo, Kagera kwa elimu ya sekondari na kisha kujiunga na shule ya sekondari ya Lake iliyopo Mwanza hadi mwaka 1978 alipohitimu. Mwaka 1979 alijiunga na shule ya sekondari ya upili ya Mkwawa, Iringa kwa ajili ya masomo ya kidato cha tano na sita na kuhitimu mwaka 1981. Mwaka 1981 hadi 1982 alisomea stashahada diploma, yaani walimu wa masomo ya sayansi katika chuo cha ualimu cha Mkwawa, Iringa, masomo makuu yakiwa kama kemia na hisabati. Akiwa kazini, Magufuli aliamua kujiendeleza kwa kujiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 1985 hadi 1988 alipotunukiwa shahada ya ualimu katika masomo ya kemia na hisabati. Mwaka 1991 hadi 1994 alisomea shahada ya uzamili ya kemia katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Tanzania na Chuo Kikuu cha Salford Uingereza. Mwaka 2009 alitunukiwa shahada ya uzamivu PhD ya kemia kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mafunzo ya kijeshi. Kati ya mwaka 1983 hadi 1984 Magufuli alipitia mafunzo ya kijeshi kwa mujibu wa sheria kwenye kambi za Jeshi la Kujenga Taifa Makutupora Dodoma, Makuyuni Arusha na Mpwapwa Dodoma. Kazi. Baada ya kufuzu stashahada ya ualimu, alifundisha masomo ya hisabati mathematics na kemia chemistry katika shule ya sekondari Sengerema kuanzia mwaka 1983. Baada ya hapo akafanya kazi kama mkemia katika chama cha ushirika cha Nyanza huko Mwanza hadi 1995. Siasa. Nyota ya Magufuli ilianza kung'aa katika siasa alipogombea na kushinda ubunge eneo la Chato mwaka 1995. Mwaka huo huo aliteuliwa kuwa naibu waziri wa ujenzi, nafasi aliyohudumu hadi mwaka 2000. Baada ya uchaguzi wa mwaka 2000 aliteuliwa kuwa waziri wa ujenzi, nafasi aliyohudumu hadi mwaka 2006 alipohamishwa kwenda Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi alipokaa hadi mwaka 2008. Mwaka 2010 aliteuliwa kuwa waziri wa ujenzi kwa mara ya pili na kudumu kwenye nafasi hiyo hadi mwaka 2015. Urais. Mnamo tarehe 12 Julai 2015 alichaguliwa kuwa mgombea wa urais wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM akiwa na Samia Suluhu Hassan kama mgombea mwenza. Tarehe 29 Oktoba 2015 alitangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuwa rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ushindi wa kura 8,882,935 sawa na asilimia 58.46. Magufuli aliapishwa kama rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 5 Novemba 2015. Muhula wa pili. Mnamo tarehe 30 Oktoba 2020, Tume ya Uchaguzi Tanzania ilimtangaza John Pombe Magufuli kama rais kwa muhula wa pili kwa kupata kura milioni 12.5, hiyo ni ikiwa ni sawa na asilimia 84, akiwa amemshinda mshindani wake wa karibu Tundu Lissu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema aliyepata kura milioni 1.9. Nadhani hiyo tuishie hapo. Ilikuwa ni historia fupi ya ndugu rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli. Mungu ailaze mahali pema roho ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Karibu, kama huja subscribe, please subscribe ili uendelee kupata taarifa mbalimbali zitakazojiri hapo baadaye. Asante.